Zikiwa zimebaki siku chache kuelekea pambano la watani wa jadi kwa maana ya Simba na Yanga, mechi ambayo itachezwa siku ya Jumamosi kwa maana ya tarehe 19 mwezi huu wa 10 mwaka 2024, na hii ndo dabi ya kwanza kwenye huu mzunguko wa kwanza ambapo itaenda kuwakutanisha hawa wababe wa soka kwenye ligi yetu ya NBC. Sasa kuelekea kwenye hili pambano, tukiangalia takwimu za walimu wote wawili kwa maana ya Davis Fadlu lakini pia Miguel Gamondi, takwimu zao zinasemeje? Tukiangalia kwenye mashindano ya ndani tu, tukiachana mashindano ya kimataifa, kwenye ligi kila mmoja amecheza mechi zake kulingana na muda ambao alikuwa nao. Kwa upande wa Simba, wao wamecheza mechi 5 mpaka sasa hivi, wakienda draw mechi moja, lakini wameshinda mechi 4. Kwanza walianza mechi na Tabora United ambapo walishinda goli 3-0, lakini wakaja mechi nyingine ambayo walicheza na Singida na Fountain Gate, I mean Fountain Gate, sio Singida tena, Fountain Gate, Fountain Gate ambayo walifunga magoli 4. Lakini mechi ya tatu wakacheza na Azam Football Club ambapo walishinda goli 2, lakini mechi nyingine walicheza na Dodoma Jiji pia wakashinda goli 1. Lakini mechi ya mwisho ambayo walicheza na Coastal Union ambayo walitoka draw ya goli 2-2. Nadhani wote mtakuwa mnaikumbuka mechi ambayo ilikuwa ya comeback kwa Coastal Union. Walitanguliwa goli 2 lakini wakafanya comeback ya goli zote 2. Sasa kwa upande wa Miguel Gamondi, yeye upande wa Yanga amecheza mechi 4 na ameshinda mechi zote 4. Kwanza alianza na Kagera Sugar ambapo alikuwa ugenini akashinda goli 2. Lakini ikaja mechi ya pili ambayo walicheza na hawa KMC ambapo pia alishinda goli 1. Lakini pia akaja akacheza na hawa Ken Gold ya Mbeya, pia alishinda goli 1 ugenini. Wakati mechi yake ya mwisho alicheza na KMC, alicheza na Wapamba Jiji ambapo aliwaungurumisha kwa goli 4. Zilifungwa goli 4 mara baada ya malawama kibao kupita kwamba anafunga goli chache, goli moja moja, ameanza kuflop. Sasa Pamba Jiji wakaingia kwenye mtego na wakajaa kwenye mfumo, wakapigwa kamba 4-0. Hiyo ndo Yanga, na hizo ndo takwimu za hawa makocha wa kigeni, ambapo unamzungumzia Miguel Gamondi ambaye yeye ni raia wa Argentina na Davis Fadlu ambaye yeye ni raia wa Afrika ya Kusini. Hawa ni makocha wote wa kigeni ambao wanaenda kukutana siku ya Jumamosi ya tarehe 19, na naamini hiyo game itaenda kuamuliwa na mbinu na ubora wa wachezaji, kwa sababu Simba sasa hivi wameshaanza kujipata na wana wachezaji wazuri ambao wana experience, lakini Yanga ndo usiseme, wamejaza wachezaji wenye experience wengi na wachezaji ambao wanazijua dabi wengi sana. Unapomzungumzia Chama ambaye amecheza pande zote mbili, hizi dabi amezicheza sana, lakini kuna Jonas Mkude pia ambaye amecheza pande zote mbili, hizi dabi anazijua. Lakini pia ukija kwa kina Khalid Aucho, wote hizi dabi wanazijua. So upande wa pili ambao ni Simba unamzungumzia Kibu Dennis ambaye naye hizi dabi anazijua, lakini pia kuna Mohamed Hussein Zimbwe Junior pia hizi dabi anazijua. Kuna Shomari Kapombe hizi dabi anazijua, lakini hao wengine wote asilimia kubwa ni wageni ambao hizi dabi hawazijui ni jinsi gani joto lake lipo. Sasa ndo siku hiyo tutaenda kuona ni jinsi gani hii vita itaenda kuamuliwa na hawa makocha wa kigeni, lakini mimi ninachoamini ni kwamba itaenda kuwa game nzuri na game yenye magoli mengi, kwa sababu wote sasa hivi wana wafungaji. Ukizungumzia Simba sasa hivi wana Leonel Ateba ambaye sasa hivi amekuwa ni wa moto kweli kweli, lakini upande wa Yanga pia mnaona kabisa kuna Prince Dube, lakini pia kuna Jean Baleke, kuna Clement Mzize. So yoyote ambaye kocha ataanza naye naamini ataenda kumpa kitu bora. So tusubirie tuangalie hii mechi itaenda kuamuliwa kwa ubora au itaenda kuamuliwa kwa mbinu nyingi?